Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asubuhi. Kabla sijaanza kusoma, naomba niwatambulishe walioko meza kuu. Tuna mkurugenzi wa Girls on Fire, ni shirika ambalo linatetea haki za mtoto wa kike na vijana. Nina dada kutoka Wajiki, wanawake katika jitihada za kimaendeleo nchini Tanzania, na mimi ninaitwa Anna Henga, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Basi tutaongea, kila mtu ataongea kwa kifupi ili tamko letu. Sisi asasi za kiraia na wanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania tumesikitishwa sana na mauaji ya kikatili ya watoto 10 yaliyotokea huko mkoani Njombe Januari 2019. Kwa mujibu wa taarifa za jeshi la polisi, chanzo kikuu cha mauaji haya inasemekana ni imani za kishirikina, kwani miili ya watoto hawa ilikutwa ikiwa imekatwa makoromeo na sehemu za siri. Kumekuwa na ongezeko la vitendo vya ukatili dhidi ya watoto ambavyo vinatweza utu wa mtoto kama binadamu, vinamkosesha mtoto ustawi na ukuaji bora, na pia matukio haya yanapelekea kupoteza maisha kwa watoto wengi. Kwa mujibu wa ripoti ya haki za binadamu ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa nusu mwaka 2018, kumekuwa na ongezeko la ukatili dhidi ya watoto ambapo jumla ya watoto 6376 ya ukatili dhidi ya mtoto yaliripotiwa. Ripoti hiyo inatanabaisha kwamba katika kipindi cha Januari hadi Juni 2017 watu 17 huwa wanauawa kwa sababu za imani za kishirikina, ambapo hadi kufikia Juni 2018 watu wa jumla wapatao 106 waliuawa. Watekelezaji wa matukio ovu dhidi ya watoto huwa wanawateka kisha kuwafanyia unyama na hatimaye kuwaua, huku wakichukua baadhi ya sehemu za miili yao na kisha kuwatelekeza. Ni dhahiri kwamba matukio ya utekaji hapa nchini yamezidi kushamiri licha ya jitihada mbalimbali zinazofanywa na jeshi la polisi pamoja na wananchi kwa ujumla. Tunaweza tukapata takwimu za serikali sasa kuhusu ukatili dhidi ya watoto.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya nchi Mheshimiwa Kagarugo, kwa kipindi cha miaka mitatu
Kangi Lugola. Endelea.
Mheshimiwa Kangi Lugola, kwa kipindi cha miaka mitatu watu wapatao 75 walitekwa. Waziri Lugola alikaliliwa akisema licha ya juhudi za polisi nchini mwaka 2016 kulikuwa na matukio ya watu 9 kutekwa, lakini watano walipatikana wakiwa hai kwa ushirikiano wa wananchi. Watu 4 hawakupatikana katika kipindi hicho, na ambapo watuhumiwa 6 walikamatwa, watano walifikishwa mahakamani na mmoja aliuawa na wananchi. Waziri Lugola alisema kwa mwaka 2017 watu 27 walitekwa na polisi, walifanikiwa kuwapata 22 wakiwa hai na wawili wakiwa wamekufa, huku watu wakiwa hawajulikani walipo hadi sasa. Katika kipindi cha Januari hadi Oktoba 11, 2018 watu 21 walitekwa, ambapo kati ya watu 17 walipatikana wakiwa hai na wanne hawakupatikana hadi sasa. Watuhumiwa 10 walikamatwa na kufikishwa mahakamani. Kuhusu utekaji wa watoto, Lugola amesema tangu mwaka 2016 ni watoto 18 wa kiume 6 na wa kike 12 waliokumbwa na adha hiyo. Aidha, watoto 15 walipatikana wakiwa hai, wawili walipatikana wakiwa wamefariki, huku mtoto mmoja akiwa bado hajulikani alipo hadi sasa.
Tunapenda kuwakumbusha Watanzania kuheshimu na kulinda haki za watoto sambamba na kulinda haki za kuishi kwa kuzingatia kwamba haki hiyo ni haki ya msingi na ni haki ya msingi kwa kila binadamu. Haki ya kuishi inalindwa na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1917 kupitia ibara ya 14. Hivyo basi kuvunjwa haki hii ni kukiuka katiba pamoja na mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo Tanzania ni nchi mwanachama. Pia Tanzania imetia saini mikataba mbalimbali ya kimataifa inayolinda haki ya kuishi na kutoteswa na pia tamko la haki za binadamu la mwaka 1948 ambalo linalinda haki ya kuishi. Sheria ya mtoto 2019 kifungu cha 9 kinalinda haki ya kuishi na kifungu cha 13 kinalinda watoto dhidi ya matendo yanayotweza na utu wao.
Pia ikumbuke kuwa watoto ni kundi ambalo kwa namna moja au nyingine hawawezi kupata baadhi ya haki zao bila kupata msaada wa wengine. Hivyo jamii lazima iwe mstari wa mbele kulinda na kutetea haki za watoto, za mtoto yeyote yule anayeonekana kuwa katika mazingira hatarishi ama ambaye haki zake zimevunjwa, zinavunjwa au inaelekea kuvunjwa. Tukumbuke kwamba mtoto wangu ni mtoto wako na mtoto wako ni mtoto wangu. Ndugu waandishi wa habari, mauaji yaliyotokea mkoani Njombe yanapaswa kukemewa vikali na kila mmoja wetu. Sisi asasi watetezi wa haki za binadamu tunawasihi Watanzania, wadau na serikali kuheshimu haki za watoto na kuhakikisha watoto wanalindwa dhidi ya vitendo vya kikatili kwa kufanya yafuatayo: kuheshimu sheria zinazolinda haki za watoto, kutimiza wajibu na kuwalinda watoto bila kujali uhusika wa mmoja mmoja, kwani mtoto anahitaji ulinzi kutoka kwa jamii nzima. Kutoa taarifa pale ambapo wanahisi mtoto hayuko salama na kumpeleka sehemu salama. Kuhakikisha wanawalinda watoto wao na kufuatilia sehemu wanazokwenda na kuhakikisha wanakuwa karibu nao. Kuacha kuamini mila potofu ambazo zinapelekea uvunjifu wa haki za binadamu ikiwemo haki za mtoto na kumpeleka watoto kupitia mateso makali na hatimaye kupoteza maisha. Wito wetu. Tunatambua juhudi zinazoendelea kufanywa na Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na Jeshi la Polisi, na tunazidi kuisihi serikali kupitia jeshi letu la polisi kuhakikisha uchunguzi wa kina unafanyika kubaini kiini cha mauaji hayo na kuhakikisha kuwa wale waliohusika kupanga na ama kutekeleza mauaji hayo ya kikatili dhidi ya watoto wanachukuliwa hatua stahiki za kisheria. Tunaisihi serikali kuchukua hatua za haraka na za makusudi za kuongeza ulinzi dhidi ya watoto, hasa katika maeneo yenye viashiria vya ukatili dhidi ya watoto. Tunaomba waandishi wa habari kuendelea kukusanya habari na kuwaripoti wale wote wanaokiuka haki za watoto, kwani ni imani yetu kwamba matukio makubwa kama haya ni zao la kufumbia macho matukio madogo madogo ya ukiukaji wa haki za watoto. Pia tunawaomba wafiwa wote na Watanzania kwa ujumla kuendelea kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi ili hatimaye wahusika wote wabainike, na salamu za pole kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wa haki ambao wameguswa na tukio hili na tukio hili la kusikitisha, na kuwaombea marehemu wote, na Mungu azilaze roho za marehemu Mahali pema peponi. Amin.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.